Kwa shamba yangu, maana shamba yangu tayari imeshakuwa korongo.
Na mtazamaji, na sasa tugeukie masuala ya elimu ambapo wakuu wa shule za msingi za umma wanaitaka serikali kuongeza mgao wa ufadhili wa elimu ya msingi kwa kila mtoto kutoka shilingi 1430 hadi shilingi 9000. Katika ripoti iliyowasilishwa kwa jopo kazi linaloendesha mjadala na kukusanya maoni kuhusu mageuzi ya elimu, mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za msingi Johnson Matheka amesema kwamba licha ya gharama ya maisha kupanda, ufadhili wa masomo ya msingi kwa kila mwanafunzi kumesalia pale kwa zaidi ya miaka 10. Anavyoripoti Shadrack Miti, swala la ni wapi sekondari ya ngazi ya chini inastahili kuwa limeonekana kuwagawanya washikadau wa elimu.
Baada ya jopo kazi la mageuzi ya elimu kukamilisha mchakato wa kupokea maoni na mapendekezo, mpito wa CBC na ni wapi sekondari ya chini inastahili kutiwa limeyatawala mawasilisho na mapendekezo ya wengi.
If just by the name junior secondary is an issue, then it is not cast on stone. I don't see any issue with the renaming that one to senior school or senior primary. And for the psychological treat for the boys and girls who are graduating from grade 6, we can as well give them a different set of uniform to look different, to look senior. They will be in senior school.
And we recommend that children in grade 6 transition to sub-county schools, and we start making sub-county schools junior secondary, so they will be able to commute.
There is what we call the state of the mind. And if your mind tells you that I'm supposed to be in secondary school and you are in primary school, there is already a crisis.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi za umma Johnson Matheka, yapo madarasa ya kutosha katika shule za msingi yanayostahili kutumika na wanafunzi wa sekondari ya chini. Aidha, wakuu wa shule za msingi wanapendekeza mgao wa fedha za ufadhili wa serikali almaarufu capitation ziongezwe kutoka kiwango cha sasa cha shilingi 1430 hadi shilingi 9000.
10 years ago, the primary school child was allocated 1,400 to fund education for the whole year. We are saying for a primary school child, being moderate should be funded with at least 9,000 shillings.
And we would like to see government give capitation to low-cost private schools. Because if you go to our informal settlements, there are very few public schools. The government already is placing university students in private universities and giving them capitation. What is wrong with giving low-cost private schools capitation?
There is no private child or public child. All children belong to the government. So if capitation is being given to the public sector, we expect that the same should be extended to the private child in the private schools.
Up to until 2017, the half-paid schools were being given the free primary education funds. But since it was cut off, now these schools are struggling.
Kisha kulikuwepo pendekezo la kufanyia marekebisho sheria ya tume ya TSC na ile ya elimu ya msingi, yani Basic Education Act.
What is it that TSC needs to do, particularly concerning the teachers? We are looking at legal aspects also that concern children's rights. There are quite a number of things.
We have requested the task force should consider substantively the private schools within the Education Act and their role, especially involvement in the National County Education Board. When it comes to TSC, TSC is an employer and a regulator at the same time. We have recommendations in the same phase so that we can be able to have our teachers, one of the things, trained, and the TSC be lenient, especially when it comes to the technical teachers.
We are talking of the review of the Education Act 2013, in that the schools registration guidelines are a bit too tough for the schools found in the non-formal settlements of our country.
Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuelekee kwenye mapumziko mafupi tu, lakini tukirudi tungali na mengi ikiwemo